Shida gani?
Sasa
Ah, asante mdogo wangu, asante sana. Twende. Rafiki yangu, nadhani utakuwa umeenjoy mazingira ya huku, mandhari, si unaona miti haya, milima. Hata ukitaka kupandisha milima kupasha ni wewe tu, si huku tuko free.
Ah, hata mimi nimeona.
Eh, Umeona eh?
Mandhari ya kwenu nimepapenda sana.
Ehe.
Nimepapenda.
Nimefurahi kusikia hiyo. Eh. Au tupande kule.
Rafiki yangu. Hivyo unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, lakini nahisi
Ni kweli ni rafiki yako, lakini hamna kitu mbona? Lakini si umekupenda?
Nimepapenda ndio.
Yaani huku ndo kwa bibi yangu sasa, ndo vijijini kwetu huku zamani tulikuwa tunaishi huku. Yaani nilikuwa natamani rafiki yangu siku moja, yani uje ufike, na kweli ndoto yangu imetimia, si ndo kama hivi umefika. Nimefurahije?
Nimefurahi na mimi I wish hata siku nikipata hela nije ninunue viwanja huko.
Ehe, Kuzuri.
Kuna hali ya hewa nzuri sana.
Yaani upepo mwanana, yaani ukitaka kupiga picha maua haya hapa, ukitaka yaani wewe nashindwa hata kukusimulia, bora umeona mwenyewe.
Maua ya kupiga picha kweli.
Ha, kweli.
Kwa
Haya je,
wewe, yaani hapa mimi huku nadhani kwa ajili ya kujenga.
Ah, basi hamna shida.
Nyumba yangu nzuri.
Eh, unajenga nyumba kama hapo unaona? Kule kulikuwa kama huku, lakini saizi ona, unakuonaje?
Ah, na rafiki yangu, mbona muda ule nimekuuliza kama kuna kitu unanificha, lakini umepotezea.
Ndugu yangu, mi siwezi nikakuficha kitu chochote, hali ya kuwa unanijua vizuri mimi, si ndio?
Nazungumzia peni.
Ah, unazungumzia hii peni? Yaani hii peni nilipo mimi ndio inatakiwa iwepo, ila ina sababu. Hii peni ukiandika kitu chochote, kiwe kizuri au kibaya, kinatokea.
Peni ukiandika kitu kinatokea.
Ha, yaani ninachokwambia ninakuhakikishia, pia nina uhakika nacho. Eh. Unataka kufanyia nini hiyo peni?
Nataka niandike kitu.
Usiandike.
Nataka niandike kitu.
Acha ubishi, nimekwambia usiandike. Haya. Unajifanya mbishi, nitakulamba. Nione umeandika nini. Si unaiona hali ya hewa imeanza kubadilika.
Nilikuwa naandika tu.
Nimekwambia we mbishi,